Naam, asante sana. Karibu katika matangazo haya hapa ya jioni, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuangalie kinachoendelea pale nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba nyumba pamoja na biashara milioni 3 zimeachwa bila umeme pale katika jimbo la Florida nchini Marekani. Kimbunga Milton kimepiga jimbo la Florida nchini Marekani na kusababisha uharibifu mkubwa kote katika eneo la katikati mwa jimbo hilo, pamoja na kuacha zaidi ya nyumba za biashara milioni 3 bila umeme kufikia mapema leo hii. Kimbunga Milton kimepiga jimbo la Florida kikiwa na nguvu ya kiwango cha 3 katika kipimo ambacho kinapima ukubwa wa vimbunga na kusababisha hasara kubwa katika pwani ambayo bado ilikuwa inakabiliwa na athari za kimbunga Helene. Kimbunga Milton kimesababisha upepo wenye kasi ya zaidi maili 100 kwa saa, lakini kilikosa kupiga moja kwa moja katika mji wa Tampa. Dhoruba hiyo imeelekea kusini katika masaa ya mwisho kabisa ya usiku wa jana, ikapiga miji ya Slate Key karibu na Sarasota, umbali wa maili 70 kusini mwa Tampa. Hali katika eneo la Tampa bado ilikuwa ni ya dharura, huku St. Petersburg ikipata mvua zaidi ya inchi 16 na huduma za kitaifa ya hali ya hewa ikionya juu ya mvua kubwa katika eneo la kusini na katikati mwa Florida. Uwanja wa Tropicana ambao ni nyumbani kwa timu ya basketball ya Tampa Bay Rays huko St. Petersburg ilishuhudia uharibifu mkubwa, kwani anakuambia kitambaa cha paa lake kiliraruliwa na upepo. Mashine nyingi za kubebea mizigo mizito pia ziliharibiwa. Wanasema wakati St. Petersburg ikipoteza huduma za maji kutokana na kupasuka kwa bomba kuu la maji ambalo lilisababisha kukatizwa kwa huduma hiyo. Hata kabla ya kimbunga Milton, kimbunga kingine anakuambia kilikuwa kimepiga Florida, klabu ya Spartan Lakers karibu na Fort Pierce kwenye pwani Atlantic pamoja na Florida ilipata athari kubwa, nyumba zikiharibiwa na baadhi ya wakazi kuuawa. Afisa mkuu katika kaunti ya Lucette ameiambia kituo cha habari cha WPBF kuwa watu kadhaa walifariki, ingawa kutokana na idadi miili ya vifo bado haijafahamika. Kulingana na Kevin, mkurugenzi katika kitengo cha usimamizi wa hali ya dharura katika jimbo la Florida, takriban nyumba 125 ziliharibiwa kabla ya kimbunga hicho kufikia ufukweni, nyingi kati ya hizo zikiwa ni nyumba za muda katika jamii ya wazee. Hayo yanaendelea, mpenzi mtazamaji, nchini Marekani baada ya kimbunga hicho. Na moja kwa moja tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba vijana wanakabiliwa na wimbi la ukatili. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukatili dhidi ya watoto ameonya kwamba vijana wanakabiliwa na wimbi la ukatili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia ambao haujawahi kushuhudiwa. Ukatili huo ambao umesababishwa na vita, mabadiliko ya hali ya hewa, njaa pamoja na uhamishwaji. Nachard Maila, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukatili dhidi ya watoto, amesema kwamba watoto hawahusiki kabisa na vita wala migogoro, lakini wanapitia changamoto kubwa. Hii leo kiongozi huyo atawasilisha ripoti yake katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao unaonyesha ukatili dhidi ya watoto unaoenea na kwamba teknolojia inawezesha uhalifu dhidi ya vijana kuliko hapo awali. Ripoti hiyo imeonyesha kwamba zaidi ya watoto milioni 450 waliishi katika maeneo yenye mgogoro kufikia mwishoni mwa mwaka wa 2022. Asilimia 40 ya watu milioni 120 ambao walikimbia makazi yao mwishoni wa Aprili walikuwa ni watoto, na watoto milioni 333 waliishi katika umasikini ambao umekithiri sana. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo moja kwa moja twende mpaka Saudi Arabia pale ambapo tunaambiwa kwamba Saudi Arabia imekosa kiti kushiriki katika haki ya Umoja wa Mataifa. Saudi Arabia imekosa kiti katika Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa kufuatia kampeni ya makundi ya haki za kibinadamu ambayo yanalaumu taifa hilo kwa ukiukaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye wanachama 193 hapo siku ya jana liliwachagua wajumbe wapya 18 kuingia katika Baraza la Haki za Kibinadamu lenye wajumbe 47 Ambao hupatikana kwa mujibu wa maelezo ili kuhakikisha uwakilishi wa kijiografia. Kabla ya zoezi la kupiga kura, mkurugenzi katika shirika la Human Rights Watch alitaja Saudi Arabia kuwa isiyofaa kuwamo katika baraza hilo. Baraza hilo liliundwa mwaka 2006 na lenye makao yake makuu mjini Geneva, Uswizi. Huwa linatathmini rekodi za haki za kibinadamu kwa nchi zote kila baada ya muda, kuteua wachunguzi huru na kutoa ripoti za matukio ya utesaji, mauaji pamoja na upotezaji wa watu. Nchi zilizoingia katika baraza hilo kutoka katika eneo la Asia Pasifiki mwaka huu ni Thailand, Cyprus, Qatar, Korea Kusini pamoja na visiwa vya Marshall. Na twende tukaangalie pia taarifa nyingine, na moja kwa moja tunaambia kwamba bunge la Ujerumani kujadili ulinzi wa mahakama ya katiba. Wabunge wa Ujerumani wanajadiliana kuhusu pendekezo la kuimarisha ulinzi wa mahakama ya katiba ya nchi hiyo leo hii, wakati ambapo kuna wasiwasi kuhusiana na ongezeko la vyama vya Alternative yani AfD. Wanasema pendekezo hilo limewasilishwa na serikali ya muungano wa Kansela Olaf Scholz pamoja na chama cha upinzani cha CDU ambacho kinalenga kuainisha ulinzi kwa mahakama hiyo katika katiba ya Ujerumani. Wanasema hapo siku ya jana Jumatano, waziri wa haki aliashiria kuliunga mkono pendekezo hilo katika mahojiano pamoja na kituo cha television cha Ujerumani cha ARD. Alisema kwamba tumeona Poland pamoja na Hungary, mbinu ambazo zinatumika kule kulemaza na kuharibu na kuzuia uhuru wa mahakama za katiba, alisema kiongozi huyo. Kwa sasa mahakama hiyo inaweza kufanyiwa mabadiliko endapo pendekezo la mabadiliko litapata uungwaji mkono wa wengi katika bunge la Ujerumani. Kwa upande mwingine, katiba inaweza kufanyiwa mageuzi tu endapo kutakuwa na uungwaji mkono wa theluthi mbili katika mabunge yote. Katika mpango huo mpya ambao umependekezwa, majaji watapewa muhula wa 12 wa kuhudumu na kutatakiwa kustafu watakapofikia umri wa miaka 68, hilo likiwa linajumuisha katika katiba. Lakini kiongozi huyo katika mahojiano yake pamoja na shirika la habari hilo ametahadharisha kwamba kupambana na wanasiasa wa siasa kali, anasema si jukumu la kikatiba tu bali ni la kisiasa. Pale Taiwan tunaambiwa rais wa Taiwan ameapa kupinga vizingiri katika kisiwa hicho. Rais wa Taiwan ameapa kupinga, anakuambia kunyakuliwa kwa kisiwa hicho wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa katika kisiwa hicho. Kiongozi huyo amesema kwamba Beijing pamoja na Taipei haziko chini ya mamlaka au udhibiti mwingine na kwamba China haina haki ya kuiwakilisha Taiwan. Anasema kauli hiyo inajiri wakati China ikizidisha shinikizo la kijeshi la kisiasa katika kisiwa hicho ambacho kinajitawala, ambacho inadaiwa ni sehemu ya ardhi yake, pamoja na uhusiano wao umesalia kuwa ni tete chini ya uongozi wa Lai ambaye ameingia madarakani mnamo mwezi Mei. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning amekosoa kauli ya Lai kwamba yuko tayari kwa lolote, na anasema kwamba ana nia mbaya ya kuongeza mvutano katika mlango wa bahari wa Taiwani kwa ajili ya maslahi binafsi ya kisiasa.